Wale watu walisema, mmoja akisema, ya Rab anta taalam, mimi ya Rabbi nilikuwa katika uhai wangu na wazazi wangu wawili, wallahi ala rasi wal ain, wazazi hawa mimi nimeweka juu ya kichwa changu, la afalu shay'an qablahuma uqaddimuhuma fi kulli shay, mimi sili kabla hawajala wao, sifanyi kitu kabla sijawauliza, na hakikisha wameshiba ndo naenda kulala, na hakikisha kila kitu cha ihtiram they should come first katika maisha. Hao wazazi, siku moja mi nilifanya kitu ya Rab, nikachelewa kuwapelekea chakula chao, nikafika wamelala. Kwa heshima yao sikuweza kugonga mlango, labda wamepumzika, basi nikasimama mlangoni. Watoto wangu wakaja wananiparura, wanaambia baba tunataka kula, baba tunataka kula. Nikamwambia wazazi hawajala, kwanza tulieni. Na kawaida mpaka hawa wale na kuamsha siwezi, ikabidi nisimame mlangoni mpaka wakaamka, wakafungua, wakaniona na chakula nikawapa, ndo nikafanya mambo mengine. Ya Rab, kama hili nililifanya kwa ajili ya kutaka radhi zako, fafarij anna ma nahnu fi, tufungulie jabali hili. Wallahi hii amali ndo ikawa ufunguo wa kufuli iliyofungwa katika jabali lile, lakini kwa kiasi cha kutoa kichwa tu bila mabega kupita, kana kwamba Mwenyezi Mungu anasema nataka nyingine. Funguo hii bado haijakamilisha, lakini imetoa angalau mwangaza, ukawa unaweza kupata oxygen. Mwingine akasema ya Rab, na mimi nilikuwa na binti wa ami yangu, yani kazini yangu, mtoto wa baba mdogo au mkubwa, nilikuwa nikimpenda sana. Ndio mambo ya vijana, nikimtaka siku zote lakini hanitaki. Siku nyingine akapata shida, akanifuata, na mimi nilikuwa na uwezo, akaniambia yabna ammi a'tini min mali llahi alladhi a'tak, Mungu amekupa hela, naomba na mimi unigaie. Siku mambo hali imekuwa ngumu, nikaona hii ndo nafasi. Nilikuwa nikimtaka siku zote hanitaki, leo amekuja mwenyewe anataka hela, na mimi nikamwambia la utiki hatta tumakkinini ala nafsik, mpaka na wewe unikubali, alafu na mimi nitakupa. Akamwambia siwezi kufanya machafu, kama hunipi basi. Akamwambia na mimi kama hunipi pia basi. Wakaondoka, hakuna kitu cha muafaka kilichopatikana. Mwisho akaona njaa imezidi, akamwambia ya ibna ammi taala waf'al ma tasha, fanya unavyotaka, mimi nipate hela tu. Anasema nilipokaa katika miguu yake kwa ajili ya kufanya machafu, akanikumbusha binti ya ami yangu, akaniambia ya ibna ammi ittaqillah wala tafudda alkhatama illa bihaqi, mche Mwenyezi Mungu, usivae pete ambayo si halali yako. Maana yake ni kinaya kwamba mimi hujanitolea mahari, hujanioa, maasia, mimi si halali yako. Mche Mungu. Kama umefunga milango yote huko, hunaka babun wahidun lam tughliqu, kuna mlango mmoja haufungiki, huo mlango wa Allah. Basi ya Rabbi, nilipoambiwa hivyo mimi nilitetemeka, miguu ikashindwa kunibeba. Fataraktuha, nikamwacha, nikavaa nguo, sikufanya kitu ya Rabbi kwa kuogopa wewe. Nikamwambia nilichokupa katika hela ni sadaqatun minni ilaik, na mimi sifanyi tena kitendo hicho, nenda zako. Ya Rabbi, kama nilifanya hivi kwa sababu ya kutaka radhi zako, tufungulie. Kafunguka kwa kadri ya kutoka angalau mabega, lakini bado ni nzito, bega moja linatoka, lingine halitoki. Ukijaribu huku bado huku hakutoki. Akasema mwingine, ya Rab, mimi nilikuwa businessman na waajiri watu, wakaja watu kufanya kazi, wakawa wanafanya kazi asubuhi mpaka jioni, nikawapa malipo yao, lakini kuna mmoja wao alianza yeye mchana mpaka jioni, ina maana nusu ya wenzake, lakini wakati wa malipo nikawalipa wote sawa. Nikawaambia chukueni nyote, hata yule alioanza nusu ya siku achukue sawa sawa na wenzake. Mmoja akaona vibaya, akagoma, akasema kwa nini huyu ameanza nusu ya siku namlipa sawa na sisi? Akamwambia mali yangu mimi nitafanya ninavyotaka. Akamwambia basi na mimi sitaki hela, naondoka. Akagoma kuchukua mshahara wake yule mmoja katika waliofanya full day. Siku miongoni mwa siku akapata ufukara na tabu na mashaka, akaona huko alikokuwa miaka imepita, kwa nini napata shida? Kwa fulani kuna mali yangu niliacha, mshahara wangu sikuchukua. Akaufuata. Alipokuja mshahara wake mimi nishautumia kwa kuinvest Kwa kununulia wanyama, mbuzi, kondoo, kuku. Ile hela yake ikazaa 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 mpaka wale mbuzi na kondoo na wanyama, famala alwadi, wakawa wamejaa kwa hela yake yule bwana aliyoiacha. Siku alipokuja akanambia, hey, haki, nipe haki yangu. Nikamwambia la, unachokiona hapa chote ni katika haki, chukua. Akanambia la tahza bi, ana uridu haqi, usinifanyie maskhara, mimi niliacha hapa dinari 1000 tu, nipe haki yangu. Haya magombe yote na mbuzi na hizi sio za kwangu, mimi nataka ile haki. Akamwambia la, pesa zako ulizoziacha ndizo zilizoleta matunda haya, chukua. Mwisho akaamini akachukua, na jamaa alivyokuwa jabari akazoa kila kitu, hakuniachia hata kitu kimoja, lakini yake. Ya Rabbi, nilifanya hivyo kutaka radhi zako. In kuntu fa'altu dhalika ibtighaa mardatika fafarij anna ma nahnu fihi. Unaona tawassul hiyo, kama nimefanya hivi ya Rabbi kwa kutaka radhi zako, tufungulie tutoke. Mlango ukafunguka, wakatoka wakaenda zako. Mimi na wewe tumefanya nini katika siku mbili ambazo tunaweza tukamwombea Mwenyezi Mungu zilizopita? Au unasubiri siku gani ufanye maajabu katika ibada? Lini unasubiri? Kesho au siku ya Lailatul Qadr, unaijua mwezi 26 usiku, eh? Ndio usimame usiku kucha usali. La, al-a'maru biyadillah, hatujui tutakufa lini, pengine Ramadhani iliyobaki sisi hatutoimaliza. Kwa hiyo ndiyo mantiki ya Bwana Mtume kusema istaid lilmauti qabla an-nuzuli, kila wakati jiandae na kifo kwamba wewe utakufa, na usidharau amali yoyote, hata ile kokwa ya tende. Hata ukija msikitini hapa ukiona tende zinagawiwa, ile kokwa ya tende wewe ukaichukua badala ya kula wewe ukampa mtu mwingine, usidharau ile, inawezekana ikawa sababu kubwa ya wewe kuingia peponi. Na mara nyingine lete maji msikitini. Una uwezo wa kununua chupa ngapi za maji, lete msikitini. Watu wakisali salatu tarawih wamesimama muda mrefu, unajua wanataka maji, wagaie watu. Ile chupa ya maji unayotoa wewe huenda ikawa ndo katika amali kubwa ambazo Mwenyezi Mungu atakuokoa nazo siku ya Kiyama.